Hali gani tena mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo pande za dunia, nikualike tena ndani ya dimba la Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, mechi ya kukata na shoka Simba Sport Club dhidi ya Kagera Sugar. Mechi hii inakujia live kupitia kituo chako bora cha matangazo cha Kufi. Unachotakiwa kukifanya mpaka hivi sasa ni kusubscribe ili kuwa kwanza kupata update zetu pindi tunaporuka moja kwa moja kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Unazozisikia tayari ni kelele za mashabiki wa timu zote mbili ambao wamekuja kushuhudia kwa macho yao kwamba ni nini kitatokea ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, lakini nikiona jezi nyekundu na nyeupe zikiwa zimepamba majukwaa ya Benjamin Mkapa, huku mashabiki pia wa Kagera Sugar wakisema nasi tumo popote pale mlipo. Ikiwa ni raundi ya pili, mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC Premium League, tukiona mzunguko wa kwanza ukiwa umemalizika hapo jana, ambapo Simba Sport Club katika mzunguko wa kwanza alifanikiwa kuibuka na pointi 3 dhidi ya Geita Gold, lakini pia Kagera Sugar akiwa amepoteza pointi 3 dhidi ya Azam katika uwanja wa Azam Chamazi pale jijini Dar es Salaam. Sasa leo anashuka dimbani dhidi ya Simba Sport Club. Je, ataweza kuzitetea pointi 3 au atapoteza tena? Lakini kabla hatujashuka dimbani, ninaona tayari wachezaji wanajiandaa, huku waamuzi pia nao wakiwa wananyosha viungo. Nikwambie tu kulia kwangu na kushoto kwangu nina makocha wa timu zote mbili, lakini pia na taarifa ya makapteni, huku mezani nikiwa nina zile lineup za vikosi vyote viwili kwamba ni nani anaanza na ni nani anakaa benchi, huku nikiwa tayari nina karatasi ya msimamo wa ligi kuu ya NBC Premium League mpaka hivi sasa hapa tulipofikia, kwamba ni nani yuko kileleni na ni nani yuko mkiani. Kulia kwangu ninaye kocha Zoran Maki ambaye anakinoa kikosi cha Simba Sport Club ikiwa ni mara yake ya pili hivi sasa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia ikiwa ni mechi yake ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Premium League, akiwa na haya ya kusema. Ni kweli amekuwa na kikosi kwa muda ambao sio mrefu sana, lakini tayari tumeshaanza kuyaona matunda yake. Atatuambia anauonaje ligi kuu ya Tanzania, lakini pia anazungumziaje mashindano ambayo hivi sasa yako mbeleni mwake, lakini pia anaonaje juu ya mchezo wa leo. Je, kuna uwezekano wa yeye kushinda au kushindwa? Huyu hapa Zoran Maki alikuwa na haya ya kusema. Ni kweli msimamo wa ligi kuu na ligi imekuwa na wakati mzuri, lakini pia changamoto ni nyingi kutokana na kwamba timu nyingi zimejiandaa kuhakikisha kwamba wanakuwa na ushindi wa kukata na shoka juu ya mpinzani wake. Lakini ninaona pia vijana wangu wamejiandaa na tumefanya mazoezi ya kutosha kuhakikisha kwamba tunamkabili vilivyo Kagera Sugar na kuchukua pointi 3. Lengo la timu ni kuhakikisha kwamba tunaibuka kidedea, lakini pia lengo kubwa hasa ni kubeba ushindi wa ligi kuu ya NBC Premium League katika msimu huu mpya. Lakini pia vijana wangu wako tayari kwa lolote lile, wako tayari kwa mazoezi na wako tayari kupambana na yoyote yule ambaye atakuwa mbele yao, na wako tayari kucheza popote pale, hata kama kiwanja kiko na hali gani. Cha msingi ni kwamba tunachoangalia ni utayari wa wachezaji, lakini pia na kuibuka kidedea katika mchezo wa leo. Tuna spirit kubwa sana kuhakikisha kwamba tunabeba ushindi, lakini pia tuna spirit sana ya kuhakikisha kwamba tunapata kombe katika msimu huu wa 2022 2023. Hivyo mchezo wa leo Kagera Sugar wajiandae tu, kwa sababu vijana wangu wako tayari. Benchi la ufundi limefanya marekebisho mengi sana katika makosa ambayo tuliyafanya katika mechi zilizopita. Hivyo kadri siku zinavyokwenda tunazidi kusawazisha makosa na ndivyo tunavyozidi kuimarika zaidi katika kikosi chetu. Hayo yalikuwa ni maneno ya kocha mkuu wa Simba Sport Club Zoran Maki. Lakini huyu hapa kocha wa Kagera Sugar naye alikuwa na haya ya kusema.
Ni kweli leo tunakutana na Simba, timu bora, timu ya kimataifa, timu yenye wachezaji wakubwa, lakini pia ni klabu kubwa yenye uwezo, lakini haimaanishi tunaogopa au tutashindwa katika mchezo wa leo. Nasi tumekuja na mbinu zetu, lakini pia tumefanya mazoezi ya kutosha kuhakikisha kwamba tunakabili Simba Sport Club. Hivyo wajipange, kwani tutawatoa jasho na lengo letu hasa ni kuibuka na pointi tatu. Baada ya mchezo uliopita kupoteza, vijana wangu tumefanya marekebisho mengi kabisa ya kikosi na tukiwa na mtazamo chanya wa kushinda kila mechi tutakayokutana nayo. Hivyo vijana wangu wamefanya mazoezi mengi sana, lakini pia wana spirit na munkari kuhakikisha kwamba wanaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Hivyo Simba wajipange tena, wajipange haswa haswa, kwani wajue tu wanakutana na timu ambayo imeimarika vilivyo na imejipanga katika msimu huu mpya wa 2022 2023. Wakibweteka tu wajue basi sisi hatutakuwa na msamaha nao, tutawapiga vilivyo na tutafanya juu chini kuhakikisha kwamba tunaibuka na pointi tatu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ingawa ni mechi yetu ya ugenini, lakini hiyo haitutii wasiwasi kwamba wala kuogopa kwamba tutashindwa katika mchezo wa leo. Hayo ndio yalikuwa maneno ya makocha wa timu zote mbili, lakini ninaye kapteni hapa Shabalala ambaye amekuwa na wakati mzuri sana na kikosi cha Simba Sport Club, akiwalika sana mashabiki wa Simba Sport Club kuja kushuhudia na kuisupport timu yao kwamba ni mchezo wao wa pili katika ligi kuu ya NBC Premier League. Hivyo mashabiki waje waendelee kuwasapoti ili wapate munkari zaidi wa kufanya vyema katika mzunguko huu wa pili wa ligi kuu ya NBC Premier League. Sasa mimi hapa mezani tayari nina ile line up ya vikosi vyote viwili, kikosi cha Simba Sport Club kinachoanza, lakini pia na kikosi cha Kagera Sugar kinachoanza hivi leo. Kwa haraka haraka tu nikusomee kikosi cha Simba Sport Club. Goalkeeper kama kawaida ni Aishi Manula namba 1, Aishi Manula namba 2 ni Shomari Kapombe, namba 3 ni Hussein Zimbwe Junior captain, namba 4 ni Enoko, lakini namba 5 ni Otara, namba 6 ni Mkude, 7 akicheza Pape Ousmane Sakho, 8 Kanuti, 9 Moses Phiri, 10 Clatous Chota Chama Triple C, lakini 11 akimaliza Peter Banda. Kwa upande wa substitution atakuwepo Ben Kakolanya, atakuwepo Israel Patrick, atakuwepo Joash Onyango, Mzamiru Hassan, atakuwepo Okwa, atakuwepo Okra Dejan, lakini pia na Kiombo, huku akimaliza na Kibu Dennis. Hiyo ndo ile listi ya kikosi cha Simba Sport Club kinachoanza, lakini pia na ile substitution katika kikosi chao katika mechi ya leo dhidi ya Kagera Sugar. Sasa kwa upande wa Kagera Sugar kikosi chao ni hiki hapa. Saidi Kipao akiwa kama namba 1, Dickson Hilo, David Luhende, Nasor Kapama, Abdalla Mfuko, lakini atakuwepo Apollinaire Cheu, atakuwepo Hamis Kiza, Abdalla Seseme, Hassani Mwaterema, atakuwepo Al Ramadhani na Al Nasoro Idi. Hiyo ndo ile first 11 inayoanza kwa upande wa Kagera Sugar, huku kwa upande wa akiba akiwepo Ramadhani Chamalanda, atakuwepo Steven Dua, Faisal Hilali, Jordan John, Mesha Kabra, Baraka Yusufu, Abed Athumani, Eric Mwijage, lakini pia na Yusuf Dunia. Hiyo ndio ile reserve kwa upande wa Kagera Sugar kwa upande wa mechi ya leo. Lakini hii hapa pia listi ya msimamo wa ligi kuu NBC Premier League mpaka hivi sasa kwa upande wa raundi ya kwanza na raundi ya pili. Anayeongoza mpaka hivi sasa baada ya mechi hapo jana ni Namungo FC ambaye ana pointi 3, lakini pia anayefuata ni Simba Sport Club mwenye pointi 3, Mbeya City mwenye pointi 3, Yanga Africa mwenye pointi 3, Azam FC akiwa na pointi 3, Ruvu Shooting 3, Coastal Union 3, Big Star Singida 3, Mtibwa Sugar 1, Namungo ambaye mpaka hivi sasa ana pointi 4 akiwa anaongoza namba 1, lakini Kagera Sugar hana pointi hata moja. Polisi Tanzania aliyepoteza pale Arusha, lakini pia Tanzania Prison alishapoteza, KMC alipoteza, EF alipoteza na hapo jana, lakini pia Dodoma Jiji alipoteza, huku Geita Gold pia naye akipoteza dhidi ya Simba Sport Club. Hivyo hawa hawana pointi hata moja. Hivyo mpaka hivi sasa Namungo FC anaongoza akiwa na pointi moja. Hii ni Kulfi Online TV. Naona vikosi tayari vimeshaingia uwanjani, basi nikusihi uwe nami mwanzo hadi mwisho, dakika 45 za kwanza, lakini pia na dakika 45 za kipindi cha pili, matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa jijini Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa.